Kwa asili mizimu, ukienda mizimu inavyotaka yenyewe, shehe lazima uwe tajiri. Kwa sababu mizimu inaweza kukufungia riziki na mizimu inaweza ikakufungulia riziki. Shehe, bora ufungwe na jini, sio asili yako, sio mizimu yako. Shehe, ukifungwa na asili, waganga wanajua hicho kitu. Shehe, ukifungwa na asili, mganga hata awe na majini 500 hawezi kukutibia wewe. Ni lazima iombe asili yako ikuachilie ndio aweze kukutibia. Kwa asili ni kitu kikubwa sana. Watu wengi wamefungwa na asili yao. Watu wafanye matambiko. Shehe, kuna utajiri mkubwa sana kwenye matambiko shehe. Shehe, matambiko yana utajiri mkubwa. Angalieni wenzetu Wakinga, Wachaga. Tunasema tu Wakinga wanafanya vitu vikubwa, lakini Wakinga wanafanya matambiko sana. Wachaga wanafanya matambiko sana. Angalia jinsi ambavyo wanafanikiwa shehe. Shehe, Wachaga wanafanikiwa kwa sababu wanafanya matambiko. Wanajua asili zao. Mchaga unaweza kumuuliza bana, naomba nitajie ndugu zako 10, babu zako 10 waliofariki, akakutajia. Lakini makabila mengine ni ngumu. Shehe, hata wewe hapo nikwambia unitajie babu zako 10 au 7 ambao wameshafariki. Unaweza kunitajia shehe wangu? Kwa nini? Kwa sababu asili yako umeiacha. Na wengi kinachotuharibu sasa hivi kwa sababu tumeacha asili zetu. Kama mimi hapa ningeacha asili yangu, nafikiri ningekuwa niko hai mpaka sasa hivi. Sababu asili haiwezi kukulinda. Shekhe, asili yako ikikulinda hata hamna hata jini ya kukuzuru wewe, wala mchawi kukuzuru wewe. Na asili unaweza ukaituma ikafanya unachotaka wewe. Bana, unachukua ubani wako, ubani mashtaka, unachukua siku ya Jumapili, Jumatatu, unashtakia asili yako, kwa nini mmeniacha mimi nihangaike? Sababu shehe, wewe hujaumbwa uje uteseke. Kuteseka umetaka mwenyewe, kwa sababu ufuate asili yako. Kwa swali lingine shehe.
Okay, una uelewa gani kuhusu matambiko?
Asante. Na uelewa mkubwa sana kwa sababu mimi ni shuhuda namba 1. Mwaka jana mwezi wa pili nilifanya tambiko. Tambiko langu la asili yangu. Kwa na shida na gari. Nikawaambia kabisa mizimu yangu, bana mimi nafanya tambiko, namwaga damu. Nawapa miezi miwili nipate gari nataka mimi. Shehe, miezi miwili ikufika, mwezi mmoja tu shehe. Nimepata gari. Kwa kwenye matambiko kuna vitu vikubwa sana ambapo wewe ukitaka kutajirika lazima ufanye matambiko. Ukitaka utajiri mkubwa uonekane, uvume, shehe lazima ufanye matambiko. Shehe, bila matambiko, ile ukifata matambiko, shehe, kwenye matambiko kuna vitu vikubwa sana. Na matambiko ni asili yako mwenyewe. Hata haina maana kwamba uende kwenu. Hapana, unaweza kubana ukaenda sehemu ukatengeneza madhabahu ukafanya tambiko lako kwa asili ya kwenu. Kama ni kumtafuta mtani, kama mtu wa nini, afu kwenye matambiko kuna vitu vidogo vidogo tu, afu sio gharama sana.
Okay. Kwa kumalizia malizia,
Naam shehe.
ni unajua utakuwa na shuhuda nyingi, umewasaidia watu wengi sana.
Naam.
Ni shuhuda gani ambayo ilikugusa sana kwamba baada ya kumsaidia huyu kweli ukaona kabisa kwamba umefanya naumwa nini au?
Kuna shuhuda tatu lakini nitaanza na moja. Shuhuda moja ambayo namshukuru Mungu kila siku. Kuna mdada alifariki kama miaka 3. Lakini ile familia walikuwa kila siku usiku wanamuota. Amekuja hata ameacha chakula ndani amekula. Baadhi ya nguo zake anachukua. Unanielewa shehe, mtu amefariki lakini nguo zake unakuta hamna. Usiku akija anawaita. Sasa yule mama akawa anapitia matatizo sana hayo. Kila siku yeye ni kwenye maombi, kwenye maombi, kusali, kwamba mtu amekufa, kila siku anakuja kutuita, shida nini? Mara mwisho nikakutana naye kwenye basi, nilikuwa naenda Nairobi. Tumepandia basi hapa hapa Dar es Salaam. Sasa nimekaa naye hivi na hivi ndo akaanza kuniambia hiyo mambo. Bana mimi sio alijuaje kama ni tabibu. Abe bana shehe, kuna 1 2 3. Nikamwambia ah sawa. Naenda nikirudi nitafute. Akanitafuta. Alikuwa anakaa Goba. Basi nitafuta, nimekuja nimepima, yule binti alikuwepo. Yupo kwenye duka la mtu anafanya biashara. Sasa usiku anasumbua. Akisumbua anamleta wapi? Nyumbani. Anasumbua anamtaka mama. Kumbe binti yupo Kariakoo anafanya biashara. Sasa nikamwambia yule mama, nikamwambia vipi unaweza kuwa na pesa fulani? Akasema ninayo. Ah, basi toa hii pesa tufanye ile tambiko. Akatoa pesa tukafanya kazi, tukafanya kazi, tukafanya kazi. Baada ya ilikuwa wiki 3 tu. Nikamfuata yule. Nikamfuata yule alikuwa amemchukua kama kibinadamu tu, nikaongea naye kirafiki, nikamwambia mimi namhitaji yule mtu ambaye amemchukua. Sitaki kukuchafua wala kukuharibia. Nimekuja kumchukua kwa upole tu kabla sijakuharibia kwa ndugu zako. Kwa sababu nilikuwa na uwezo kumvuta akaja mpaka ofisini kwangu. Jamaa kwanza ni alifurahi sana.
Akanikabidhi yule binti, kaja naye mpaka hapa ofisini. Nimekaa naye kama wiki mbili, nikamwita yule mama, kaja akamchukua binti yake, mpaka leo anaishi. Shuhuda nyingine, kuna mama mmoja alikuwa hajapata mtoto ndani ya miaka, alikuwa na miaka 39 inaenda 40. Ashakata tamaa kabisa. Hata siku mimi nakutana naye akaniambia, mimi siwezi, nishazunguka kwa waganga wengi sana, nishakunywa madawa mengi sana, sasa hivi nimebaki namwachia Mungu. Nikamwambia hamna shida, tumuombe Mungu. Sasa hivi ana mtoto tena, watoto wawili sasa hivi. Shida nyingine, kuna rafiki yangu mmoja hivi, siku yake ya ndoa, yani leo ndo siku yake ya ndoa, ameumwa asubuhi. Ukumbini watu washakodi ukumbi, gari zimeshaandaliwa, vyakula vinapikwa, asubuhi mtu yuko hoi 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 hoi. Nimeitwa tu, nimeenda, nimeangalia, nikafanya vya kufanya, basi kaenda kafunga zake ndoa, maisha yakaendelea. Kwa shuhuda ziko nyingi sana, lakini hiyo shuhuda ya huyo kumrudisha huyo msukule ni shuhuda kubwa sana kwenye maisha yangu ambayo namuomba Mungu sana. Ilinifungulia njia na ilinifanya mimi nijiamini sana, ilinifanya niamini asili yangu sana.
Tunakushukuru Dr. Luhana.
Naam.
Kwa kumalizia, naomba tuambie maeneo yanapatikana, mtu akihitaji msaada leo anakupataje?
Mimi nipo Dar es Salaam. Kwa wakazi wa Dar es Salaam unaweza kunipata Kimara Bonyokwa. Kwa wale wa Mwanza unaweza kunipata Kitangili au Malimbe. Kwa wale wa Dodoma napatikana Nane pale, Tabora napatikana, kwa sababu kote na ofisi huko. Na kwa wale wa Kigoma napatikana kule, na kwa wale wa Uganda na penye naendaga kufanya kazi. Na hata kama ukinihitaji private bana mimi nakulipia nauli, njoo ufanye kazi zako. Shehe, mimi nakuja nafanya kazi zako, nafanyaje? Narudi. Kwa wale wa nje ya nchi ninakuaga nina matambiko kila siku ya Jumapili. Kwa kama ni mtu ambaye anataka kujiunga na hayo matambiko, kuifufua asili yake, kuifanya asili yake ifanye kazi. Au anataka upo hapa Dar es Salaam, upo mkoani, uko wapi, unataka kuifufua asili yako. Kila wiki nakuaga na hiyo kazi. 0768247710. Wewe nipigie simu kwa wewe ambao unahitaji wowote ule, wewe ambao una shida za kuongea binafsi, za kikazi, unataka kupanda cheo. Wewe mwanamke ambaye mambo yako hayaendi, unataka kuosha nyota, kusafisha, kujisafisha, kujiweka mvuto. Wewe ambaye unataka mambo yako yote yafunguke, mambo yako yamejifunga, kazi zako haziendi, mahusiano yako ni changamoto, uzazi ni changamoto, pesa haishikiki, basi wewe nitafute 0768247710 au fika ofisini Kimara Bonyokwa, wakazi wa Dar es Salaam.
Neno la kumalizia.
Na watu tupendane tu, watu wapendane, tuwe na umoja, kwa sababu matabibu wengi hatupendane. Shehe, muda wa swala huu nadhani nasikia zana inalia, kwa naomba nikajiandae na swala. Okay, inshallah.